Abantu benshi batekereza ko hejuru y'imbaraga z'Imana ushobora kuba ufite ibindi bintu biguha imbaraga. Nasikia hiyo lugha.
Nasikia.
Asante. Abantu batekereza ko ushobora kuba ufite izindi mbaraga zindi zitari za gikristo. Social media uyu munsi ifite ibintu byinshi ivuga Rosa utajya usaza, Rosa ufite imyaka myinshi, Rosa umaze imyaka myinshi mu muziki. Imbaraga zidasanzwe ziva hehe? Waba warigeze uhura n'ibiguca intege ku buryo wava muri gospel songs ukajya mu miziki yindi, ukaba nka Alikiba, ukaba nka Diamond? Wigeze utekereza kubivamo ukayikora ibindi? Hano mu Rwanda hari ubwo babivamo bakajya mu bindi. Asante sana.
Okay.
Ni kama Nimeelewa kidogo, lakini anyway nitafsiri kidogo.
Sijui kama umesikia kila kitu. But acha nitafsiri kidogo.
Yeah. Mama yangu alizaliwa Gisenyi miaka mingi iliyopita huko zamani kabla ya kuchukuliwa manamba kwenda kule Tanzania. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu mama yangu ni mtu wa huku, ila baba yangu ni mtu wa nyumbani.
It means that you are Rwandan.
Yes.
You're proud to be Rwandan.
Nasikia vizuri sana. Ugani kwa nini nimekuja? Nimekuja kwa sababu kwanza nafurahi ni nyumbani na najisikia vizuri sana, japokuwa siishi hapa, sijazaliwa hapa, lakini ile tu mamangu kutoka huko najisikia vizuri niki.
Tubahaye ikaze muri iyi press conference. Ni press conference ntabwo tugiye kumara umwanya munini, ntabwo tugiye kumara umwanya basi umwanya munini cyane. Mbere na mbere dusaba imbabazi twatinze, mwaje kare rwose, so tubasabiye imbabazi cyane kubera gutinda, ariko ubu ngubu turi tayari, so tugiye gukora iminota mikeya. So mbere na mbere reka tutangire n'isengesho, reka dusenge mu Cyongereza.
Mama atuombee, mama.
Atatuombea tukimaliza, usijali.
Haya.
Father, we thank you and we bless you. Thank you for this amazing time that you've given unto us, O God. We thank you for Rwanda Gospel Stars Live. We thank you for each and every media house represented here. We thank you for our guest, Rose Muhando. We thank you for everyone who is here, Lord. We thank you for this amazing place that is hosting us, O God. We pray for this time we are going to be together to discuss, to talk. Lord, may it be productive, may it be for the glory and honor of thy name. We welcome your presence. Be with us, O God. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. All right. So, mbere na mbere reka wenda mvuge ijambo rijyanye na Rwanda Gospel Stars Live ku bantu wenda batazi. Rwanda Gospel Stars Live ni igikorwa cyo gufasha, ni igikorwa cyo guteza imbere gospel y'u Rwanda. So ni igikorwa cyatangiye mu mwaka ushize, kugeza ubu ngubu hari ibintu byinshi, hari steps nyinshi zimaze gukorwa. Ndakeka ko itangazamakuru tumaze igihe turi gukorana na yo, so far mumaze kubona. Ngubu ni ukureba aho tugeze. Umuntu ashobora kwibaza wenda kubera iki turafite abahanzi bacu b'Abanyarwanda hano, na amatsinda, ni ukuvuga ngo amakorali. Impamvu badahari ni uko ubu ngubu bari gukora sound check. Murabizi iyi event izaba ejo kandi bagomba kwitegura, so bari kwitegura, so niyo mpamvu batari hano. Ariko specifically iyi press conference ni kubera umushyitsi wacu Rose Muhando. So kwa maneno Kiswahili nilikuwa naelezea kwamba event yenye itakuwa kesho ni event ilianza mwaka umekwisha. Ni event inaitwa Rwanda Gospel Stars Live. Tumekuwa tukifanya preparation. Ni event ya kuinua ama naweza sema ni project ya kuinua muziki wa gospel wa hapa Rwanda. So tuko na wasanii tofauti tofauti na teams tofauti, kwaya tofauti. So na so far wamekuwa na projects zenye wamekuwa wakifanya, na kufikia saa hii tumefika tamati sasa. Siku ya kesho ndo mwisho sasa wa kufunga season 1. Na tunasema hii press conference specifically ilikuwa ya media house kuonana na Rose, waone Rose amefika Rwanda, kuongea muda kidogo tujue Rose, kesho umejipanga vipi, kufika Rwanda na vitu kama vile unaona aje nje ya Rwanda na mpangilio wa kesho jinsi huko, na moja mbili tatu ya pengine maswali yenye wanahabari watauliza.
Okay.
So bila Kuharibu wakati, tunawakaribisha. Sababu ya muda hatutaweza kujisema sisi wote juu ndo to save time kidogo. So tutaenda moja kwa moja. Kama kuna mtu ana swali, unainua mkono direct, unauliza swali, Rose anajibu, tunaenda kwa mwingine hivyo na hivyo. Yes. Tuanzie kwa Rose. Mnataka kusikia sauti ya Rose kwanza? Haya, Rose, acha tupatie dakika moja wasalimie.
Asante sana. Naitwa Rose Muhando, ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, natoka nchini Tanzania. Kwa jina lingine watu wamezoea kuniita Malkia wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu na ninafurahi sana kukanyaga katika ardhi hii ya Rwanda. Nimekuja mara kadhaa Rwanda miaka mingi iliyopita, lakini leo nimefurahi kwa sababu nimeitiwa kitu kingine cha tofauti na vile ambavyo nimezoea kuja kwa vitu vingine vya tofauti. Hiki ni cha tofauti. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Nice, haya, twende kwa swali ya kwanza.
Wanyarwanda watarajia nini kutoka kwako?
Kile ambacho alikuwa nakitarajia kifanyike kitafanyika. Rose ndio yule yule. Sijabadilika kwa sababu Mungu wangu hajawahi kupungua kimo wala hajawahi kupungua maarifa. Kwa hiyo maarifa yanaongezeka kwa sababu Mungu anaongezeka kila siku itwapo leo. Kwa hiyo kile ambacho Wanyarwanda nakitarajia nikifanye, nitakifanya na zaidi ya kufanya kwa kawaida.
Sure.
Yeah.
I want to know the story behind wimbo wako Uvumilivu. Is it a true story for you?
Kwa sehemu ni ukweli wa story yangu, na nimejaribu kuweka kwenye video kuonyesha uhalisia wa mambo, na si kwa sababu ni story yangu, lakini pia nimejaribu kuibeba jamii ambayo ilifanana na maisha yale ambayo nimeonyesha kwenye video ya wimbo wangu ya Yesu Nipe Uvumilivu, kwamba kutokana na ile video nimeonyesha kwamba watu wengi wanapitia kwenye mambo magumu, wengine wanakata tamaa, na wengine wanalaumu, wengine wanafanya vibaya, wanaamua kujiingiza kwenye mambo mabaya baada ya kupita kwenye magumu. Lakini niliwaonyesha kwamba Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima, kwamba ukimtegemea Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Yeah. Na hakuna ushindi kama hakuna uvumilivu.
Thank you very much. Thank you for coming to Rwanda. I have two questions. English is okay?
Nimesema ongea Kiswahili East Africa, wewe ongea Kiswahili hapa tutaongea vizuri sana.
Oh, asante.
Anaongea naweza tafsiri, nitakuwa katikati yetu.
Okay. Thank you so much. I would love to know, I saw in the media, Tanzanian media, that when you were about to release a song, the latest song called Ombi Langu, they wrote in the media that you are in a great wish of a husband, a white husband with money.
Ombi langu ya.
So I want your comment about that. Was it true? Was it real? Or it was a strategy to promote your song?
Asante, nimekuelewa vizuri sana. Iko hivi, nimetoa wimbo wa ombi langu kwa ombi langu kama wiki 3-4 zilizopita, na watu waliona kile kipande nimesema na ombi langu kwa mwaka huu Mungu anipe mume mzungu. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni content kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi wakareact, hey, hey, imekuwaje? Nataka niwaambie hivi, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo chochote kwa imani vile namwamini Mungu mwenyewe, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Na Biblia inasema mkikaa ndani yangu ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Kwa niliongea ukweli. Mimi sijawahi kufanya kiki kutengeneza, yani kupeleka wimbo wangu.
Second question.
No, lakini niliongea ukweli kwa kulingana na ukubwa wa imani yangu.
Second question, and the last, I would love to know your comment about your two invitation you didn't attend in Rwanda. The years that I don't remember very well, but it was in a crusade, two crusades you didn't attend, and they told us that you were supposed to be there. They put you on the promotional materials, but you didn't attend. So I want to know your comment about that, because we saw it like you neglected the invitation. So can you comment about that?
Hebu sijakuelewa vizuri.
Umeelewa hiyo?
Yeah, it was in Muhanga Gospel Crusade.
Yeah. Ah, okay, nimekuelewa.
The second one was Foursquare Gospel Church.
Sikuweza kufika Muhanga kwa sababu kuna mambo nilikuwa napitia, na kuna mambo sio kila jambo naliweza kuliweka mbele za watu au kwenye jamii kwamba kwa sahihi napitia nini, kwa sababu kuna personal life, hayo ni maisha yangu binafsi, siwezi kuyasema kwa mtu, hata kama ningeulizwa na nani, labda Mungu akiniuliza ndo naweza kusema. Kwa kuna mambo nilikuwa napitia nisingeweza kuyasema kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo nilikubali kubeba lawama, lakini ili kwamba niweze kusimamia yale mambo niliyokuwa napambana nayo yaishe. Kwa hiyo sikuwa na shida yoyote na crusade ya Muhanga, lakini kulingana na sababu zilizokuwa juu ya uwezo wangu na mambo ambayo nilikuwa napitia kwa wakati huo, sikuweza kuhudhuria kiukweli. Yeah.
Organizers told the media that you were paid the fee to perform there, but they don't know why you didn't attend.
Okay, sawa, ni kweli walinilipa, lakini sikuweza kufika kulingana na sababu zilizokuwa juu ya uwezo wangu, lakini tulionana na Bishop Isaya na iliisha.
Okay, nice one.
Asante, karibu tena.
Asante sana.
Mimi jina langu ni Florence.
Ndio.
Nataka nijue wakikupa majina ya wasanii wa hapa Rwanda, yupi ambaye unafikiri utafurahia, ambaye unajua kwa nyimbo zake mufanye featuring naye, ambaye unajua any song, any name that you can mention?
Mimi sijui nisemeje, lakini kwa wasanii wa Rwanda ninaofahamu, nafahamu kwaya, nafahamu wasanii artist mmoja mmoja. Lakini pia nampenda sana Aimé kwa sababu ni tuseme nini, nimekuwa role model wake kwa sababu ni kijana ambaye anaimba nyimbo zangu sana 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 sana. Kwa hiyo mimi imenipendeza sana. Na niwaambie ukweli, si Tanzania, hata kama sijajua huku, lakini kweli kwa habari hiyo Tanzania watu wanampenda, Wakenya wanampenda, wanatamani hata siku moja tufanye kolabo moja pamoja na yeye. Wanatamani kuona yule kijana akiimba.
Aime Frank,
Yes, na tunatamani kumwalika pia kwenye concert yetu tutafanya hivi miezi ya karibuni hapo mbele, na tutamwalika pengine ndio hapo kwanza ataenea kwa sababu anaimba vizuri sana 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 sana. Yes.
swali langu la mwisho, katika nyimbo zako zote ipi ambayo inazungumza kuhusu ushuhuda wako wa kupokea Yesu kama master wa maisha yako?
Aha. Nafikiri wimbo wangu aliniuliza swali yule wa kwanza, nipe uvumilivu, ni true story ya maisha yangu. Kwa hiyo ni wimbo ambao peke yake ulinisimamisha na nimefurahi. Yeah.
Karibu tena Rwanda, karibu Kigali.
Asante sana. Nashukuru.
Watanzania wanasema karibu Dar, karibu Arusha, na hapa Rwanda karibu Kigali.
Nimekaribia sana.
Nataka kusema kwa lugha ya Kinyarwanda, juu Kinyarwanda ni lugha ya East African Community.
Sawa.
Huyu ataongea kwa Kiswahili. Asante Rose. Aya,
Asante, asante sana.
nashaka kukubaza Mama Rose, imyaka ufite, igihe umaze mu muziki, abantu benshi batekereza ko hejuru y'imbaraga z'Imana ushobora kuba ufite ibindi bintu biguha imbaraga. Nasikia hiyo lugha.
Nasikia.
Asante. Abantu batekereza ko ushobora kuba ufite izindi mbaraga zindi zitari iza gikristo. Social media uyu munsi ifite ibintu byinshi ivuga Rosa utajya usaza, Rosa ufite imyaka myinshi, Rosa umaze imyaka myinshi mu muziki, imbaraga zidasanzwe ziva hehe? Waba warigeze uhura n'ibiguca intege ku buryo wava muri gospel songs ukajya mu miziki yindi, ukaba nka Alikiba, ukaba nka Diamond? Wigeze utekereza kubivamo ukayikora ibindi? Hano mu Rwanda hari ubwo babivamo bakajya mu bindi. Asante sana.
Okay.
Ni kama nimeelewa kidogo, lakini anyway nitafsiri kidogo.
Sijui kama umesikia kila kitu. But acha nitafsiri kidogo.
Yeah.
Umeuliza cha kwanza, kuna watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza Rose alianza muziki kitambo mpaka sasa unakuona unafanya muziki, kama kuna nguvu zenye sio za kawaida unaweza kuwa uko nazo ama unatumia.
Yo,
Wanaona Rose hazeeki na vitu kama vile nini imekudumisha kwa muziki.
wapi, ni ho ndi.
Hiyo ni swali ya kwanza.
Niho ndi, ndahita nkubwira.
Ya pili, anasema kama kuna wakati ushaisikia maybe hauna nguvu za
Okay, yeah.
Ntaribi.
kiroho sana ukatamani kutoka kwa gospel, Uende kwa secular kama kina Alikiba.
Sawa.
Juu hapa Rwanda inafanyika sana.
Yeah. Labda mimi niseme hivi. Mungu akimuumba mtu huwa anaweka vipawa. Cha msingi ni mtu kutambua kwamba kipawa nilicho nacho ni mali ya Mungu na nimepewa kwa kusudi maalum kwa ajili ya kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukilijua hilo huna sababu ya kutangatanga. Kwa sababu nilijua kipawa nilicho nacho ni maalum kwa ajili ya Mungu. Kwanza ieleweke, mimi nilikuwa Muislamu. Kwa hiyo kuipata neema ya kumjua Kristo tu peke yake. Yaani achana na kuimba, lakini kumjua Kristo tu kwamba ndiyo njia, kweli na uzima, hilo tu peke yake linanitosha kuendelea kukaa kwenye madhabahu ya Mungu, kuendelea kuishi kwenye miguu ya Mungu, kuendelea kukaa ndani ya Kristo kwa sababu najua thamani ya msalaba. Kwa hiyo karama nilionayo nilijua kabisa nimepewa maalum kwa ajili ya ufalme wa nani? Kujenga ufalme wa Mungu na si vinginevyo. Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kutokea. Niulize swali, muziki gani kama secular? Tukiwapanga hapa hawawezi kuimba sauti zote nne, hawaimbi hapa, hawaimbi. Sawa? Lakini gospel tunaimba sauti zote nne. Na sio nne tu, tunaweza kuimba sauti mpaka 16. Sawa sawa? Tunaimba mpaka sauti ngapi? 16 katika wimbo huu mmoja. Ndio maana ya muziki. Sawa sawa? Muziki wa siku la kila mtu anaweza kainuka tu akaimba. Kwa sababu hata kikoroma ni muziki, hata ufanya nini muziki. Lakini sisi tunaangalia msingi wa muziki. Lakini pia kuna ladha mbili tofauti. Gospel tuna ladha tofauti sana na secular na ladha tofauti sana. Sisi tuna ladha ile ya kimbingu ya Mungu mwenyewe, na gospel wana ladha yao kwa sababu ya ulimwengu huu, na ya secular wana ladha yao kwa ajili ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kitendo cha mimi kubaki kwenye gospel ni kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nampenda Mungu. Hakuna hata kama moyo moyo ungekuwa unafunguka uniambie Rose, kuna kitu gani kizuri duniani ambacho unakipenda ambacho kinaweza kugusa hata robo ya upendo wangu kwa Mungu, mimi naweza kusema hakuna, kwa sababu mpaka sasa hivi sijapungukiwa chochote. Hata kama napita kwenye magumu, lakini najua mkono wa Mungu kama mtetezi upo. Kwa sina sababu ya kutahayari na kumwacha Mungu kwenda kwingine, kwa sababu hata hao walioacha gospel walienda huko, swali, walipata nini? Watuonyeshe walichopata ambacho katika hicho sisi wa gospel tumezidiwa, hatuna, tuna uwezo wa kusema sawa basi tunakuja huko. Lakini ikiwa tunapata tu vitu vizuri na zaidi sana, Biblia inasema mtapata mara 100 hapa na baadaye uzima wa milele. Nina sababu gani ya kutahayari baada ya kufanikiwa sana duniani, lakini pia nategemea uzima wa milele? Sawa. Na kwa nini nimekaa miaka yote tangu 2004, ukiacha huko miaka 10 nimehudumu kwenye kwaya kanisani, lakini hii miaka 17 ambayo nimekaa tangu 2004 mpaka leo ni kwa sababu mimi nampenda Mungu sana. Yaani thamani ya Mungu wangu kwangu haijawahi kupungua. Thamani ya msalaba haijakupungua. Kwa hiyo nafurahia kuwepo hapa, na ndio maana siwezi kutoka na siwezi kuzeeka, kwa sababu mimi sifanyi upumbavu. Nikifanya upumbavu, watu wengi wanazeeka mapema kwa sababu ya kufanya upumbavu. Sawa sawa. Wanafanya upumbavu wa kila aina, ndio maana, kwa sababu Mungu hana sababu ya kuendelea kuwaweka waendelee kustawi. Mungu anawazeesha mapema ili waondoke mapema kwa sababu hawana sababu. Sawa sawa. Ninayo sababu ya kubaki jinsi nilivyo kwa sababu nimewekwa maalum kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya msingi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndo sababu inanifanya nibaki nilivyo. Yeah.
Mama Rosa, role model wa Rosa ni nani?
Yes. Mimi siwezi kusema nina role model, lakini duniani kulikuwa na wasanii wakubwa sana ambao nilikuwa nawasikia wanaimba.
Yeah.
Nimeanza kuwasikia nikiwa mdogo sana, lakini mimi mama yangu pia alikuwa anaimba sana. Naweza kusema huyo ndio role model wangu wa kwanza, mama yangu mzazi. Alikuwa akiimba, mama yangu nilikuwa napenda kusikiliza sana. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anaimba nasikiliza sana, mamangu nilikuwa nampenda kwa sababu alikuwa anaimba. Na nimeanza kuimba mdogo tangu niko madras. Nimetoka madrasa nikaanza kuimba kwaya kanisani, mpaka leo naendelea nimeimba kwaya mpaka nimekuwa artist mwenyewe, nimeweza kusimama mwenyewe kwa miguu yangu. Kwa hiyo naweza kusema mama yangu mzazi ndio alikuwa role model wangu wa kwanza. Wengine nilipenda walivyokuwa wanaimba, niliwasikia na kuna vitu nilijifunza kutoka kwao. Lakini number one role model wangu ni mama yangu mzazi. Yeah.
Excuse me.
Asante
You say about your mom, there is news you tell us that your mom is from Rwanda. Is it true?
Yes.
Your mom is Rwandan?
Yes.
Where?
Mama yangu alizaliwa Gisenyi miaka mingi iliyopita huko zamani kabla ya kuchukuliwa manamba kwenda kule Tanzania. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu mama yangu ni mtu wa huku, ila baba yangu ni mtu wa nyumbani.
It means that you are Rwandan?
Yes.
You're proud to be Rwandan?
Nasikia vizuri sana. Ugani kwa nini nimekuja?
No.
Nimekuja kwa sababu kwanza nafurahi ni nyumbani na najisikia vizuri sana, japokuwa siishi hapa, sijazaliwa hapa, lakini ile tu mamangu kutoka huko najisikia vizuri nikija. Yeah.
Dumila, Morogoro, what you can say about this place? Morogoro, Dumila.
Morogoro. Morogoro Tanzania, Dumila ndo wilaya Kilosa, wilaya Kilosa, kijiji cha Kidumila, wilaya Kilosa, mkoa wa Morogoro.
Okay.
Yeah.
What you can say about that place? Is your place of childhood, your childhood when you spent your life for childhood there, Morogoro,
Morogoro.
is where your daddy stayed.
Baba yangu ni mtu wa Tanga. Karibu na Mombasa ndo baba yangu ni mtu.
Tell us about Amani Esau, Mwimbaji, your son.
Amani Esau sio mtoto wangu, lakini ananipenda tu kwa sababu mimi ni role model wake, lakini sio mtoto wangu na sina uhusiano naye wowote.
Sure.
Yeye ana kabila moja na Boni Mwaitege na Bahati Bukuku, ni watu wamoja wa nyumbani kwao. Yep.
Tunashukuru sana Rose Muhando kwa kuja huku Rwanda.
Aha.
Naitwa Joshua. Kazi yangu naifanyia kwenye rwanda.com. Niko hapa kwa ajili nikuulize swali moja.
Haya ni
Watu wanakujua mu nyimbo nyingi sana, lakini yenyewe imewashuhudia ni nyimbo yenyewe inaitwa Nibebe. Wiko wanawaza kama zile nguvu za munyimbo Nibebe utazionesha pale kesho kwa stage. Tunashukuru sana.
Asante, asante sana. Nilisema hivi kwamba Mungu kwangu hapungui jambo, na mi siwezi kualikwa mahali ati nimetoka huku kilomita nyingi mpaka nikafika hapa alafu nije tu nirembue macho tu hivi, nimeshika mic niko hivi naimba tu narembua macho. No, no, no. Kilichonifanya watu wanipende ndo hicho nimekileta, sawa, na ndicho nitakachokifanya. Na labda unasema kwamba zile nguvu za nibebe utazionyesha kesho. Nina nyimbo ziko, yani ziko very powerful na unatumia nguvu kuliko hata nibebe, na tutaziona kesho, si ndio kilichotuleta?
Amen.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Nice one. I think swali ya mwisho.
Hawana maswali.
Sawa. Sawa. So, dada Mama Rose, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwa nawe hapa.
Yeah.
Tuko na swali hapa.
Okay.
Nataka muuliza hivi, kwa kesho tutatupa muziki wa live wala ni playback?
Kesho nitapiga live. Nafikiri kuna wale ambao nimekuambia wale wanamuziki wako live. Tutaimba zile nyimbo kama ni Bebe, Yesu Nakupenda, hizo tutaimba. Alafu kisha nitaonyesha nyimbo mbili tu zile ambazo tutaimba tuko na playback, zile mpya kabisa ambazo watu hawajazizoea kuzipiga.
Utamu wa Yesu. Na utamu wa Yesu.
Utamu wa Yesu, nataka utamu wa Yesu. Niseme hivi, mimi mashabiki zangu nimekuja kuwapa kila kitu wanachokitaka. Nimemuuliza wako musician wako na nyimbo zangu watu wanazijua. Kama watu wenu hawajui kupiga nyimbo zangu mniambie.
Piga bila la repetition.
Nakuuliza hivi, kama watu wenu hawajui kupiga nyimbo zangu mniambie. Si wanazijua eti nyimbo za miaka 20.
Watashuhudia kesho.
Si ndio? Tunataka wapige kesho.
Hakuna shida.
Mimi naamini watazipiga. Si kwenda mahali watu wakashindwa kupiga nyimbo zangu kwa sababu kila mtu anazijua. Watazipiga na tutaimba na watu wote. Si ndio? Si nyimbo ambazo zinaimbwa na watu wote. Kwa tutaimba watu wote. Lakini nyimbo kama mbili hivi nitazigonga mwenyewe, nitagonga playback ili kila mtu azielewe, aone. Nasema utatumia ile nguvu ya siku zote. Ai, ni bebe haitumii nguvu. Kuna nyimbo ziko na nguvu. Kwa hiyo kesho tutafanya kila kitu. Yeah.
Swali ya mwisho kabisa tukifunga.
Yule mtu ambaye anakaa pembeni yako hakujitambulisha, unaweza kumjua ni mtu gani?
Ni nani?
Okay, anaitwa Viaton Mramba. Yeye ni assistant wangu. Kwa hiyo vitu vyote vingine anafanya yeye, na ni mwalimu wangu pia, ananifundisha performance na vitu vingine vyote. Anafundisha wale vijana unaona anafanya yeye. Kwa hiyo naye yuko hapo kwa ajili ya hiyo kazi tu ndio tuleta. Yeah.
So waliomba utuombe, walisema utuombe, so yes.
Niombe. Haya, tuombe basi.
Tusikizane, tusikizane.
Asante. Tuombe. Jina lako linapita majina yote, ndiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Shujaa wa msalaba na mwamba wa kaburi, wewe uliyeshinda mauti pale Kalvari, damu yako ingali inanena mema. Tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kila nafsi na kila mmoja aliyehudhuria katika mkutano huu. Libarikiwe jina lako Mungu, litukuzwe, kwa sababu wewe umeamuru haya kwa wakati huu na kwa sababu maalum. Basi Mungu, mambo haya yapo kwa ajili ya kusudi la utukufu wako. Tunaomba uyabariki mambo haya, uyainue mambo haya, ukayathibitishe, na siku ya kesho ikawe ya tofauti katika mji huu wa Kigali. Mambo haya yote yafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaiweka siku ya kesho mikononi mwako, maana ni siku yako, na kuna jambo la kipekee. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, msaidizi, ukasimame kwa ajili ya jambo lile la kesho, ukathibitike katika ulimwengu, maana tuko kwa ajili ya kukuinulia sifa, tupo Kristo kwa ajili ya kukuinulia heshima na kukuletea heshima yako, mfalme wa amani. Mkono wako ukawe pamoja nasi, ukatuthibitishe katika kila nafsi itakayokanyaga mahali pale. Na mimi nikiagiza malaika wa zamu katika eneo tutakalo kwenda kufanyia tamasha, wakatamalaki katika kila pembe. Bwana Yesu, utukufu wako ukashuke mahali pale, ili watoto wako watakaposimama na kuimba, wewe peke yako ukajitwalie utukufu, wewe peke yako ukajibakilie na heshima, na neema yako ikatutoshe. Naomba kibali kwa waandaaji, naomba kibali kwa watu wote na kamati nzima hii, mfalme wa majeshi. Lakini pia ninaomba kibali hata kwa hawa waandishi wa habari, ukawape sawasawa na mapenzi yako yale watakayokwenda kuyanena na kuyafanya kwa ajili ya utukufu wako, na habari hii ikaenee kote, maana ni kwa ajili ya jina lako mwenyewe. Asante kwa sababu umesema nanyi mkiomba lolote nami nitafanya. Tumeliomba hili na tunaliweka hili mikononi mwako, tukaanze katika uwepo wako na tukamalize katika uwepo wako, katika jina la Yesu naomba tukishukuru, amen.
Amen. Thank you.
Asante.
Usengere n'Abanyarwanda bajya bitabira press conference.
Guruka iyo ushaka ifoto guruka.
Pande sawa.